Namna hiyo TTCL wanapita hapo.
TANROADS oye! Nyie ndio wenyewe bwana.
Sasa nao ndo wanakuja kufunga dimba.
Sawa kabisa. Mkongo wa Taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyotajwa hapo juu na mengine ambayo hayakutajwa, tunapenda kubainisha baadhi ya changamoto zinazoathiri utendaji wa wafanyakazi kama ifuatavyo. Kikokotoo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikokotoo kipya sio rafiki kwa wafanyakazi na hivyo kuendelea kuboreshwa, kwani hakina afya kwa wastaafu ukilinganisha na hali halisi ya maisha na mabadiliko ya kiuchumi kwa sasa. Pamoja na maboresho hayo, tunaomba yaguse mafao ya mkupuo ambapo kwa sasa ni asilimia 33.3 yaongezeke walau kufikia asilimia 50. Uwepo wa maboresho hayo utawatia moyo na ari watumishi walioko kazini ambao ndio wastaafu watarajiwa. Mishahara haikidhi gharama za maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki ni kilio cha nchi nzima kwamba bado mishahara haitoshelezi mahitaji kadiri ya kupanda kwa gharama za maisha. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba malalamiko ya wafanyakazi juu ya mishahara yana madhara makubwa kwa serikali katika utendaji kazi, kwani watumishi hawatoi huduma ipasavyo kadiri ya mikataba yao ya kazi na hivyo kushusha ufanisi na tija katika sehemu zao za kazi, jambo ambalo husababisha wananchi kutopata maendeleo walioyategemea kutoka katika serikali yao. Kutokamilishwa kwa malipo na madai mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado kuna idara katika halmashauri za mkoa wetu hazijawalipa watumishi fedha zao ikiwemo likizo, matibabu, masomo, uhamisho, mapunjo ya kupandishwa madaraja yaani arrears, jambo ambalo linashusha hali ya utendaji majukumu ya kwa watumishi. Tunashauri madai hayo yapunguzwe kama sio kumalizwa kabisa. Waajiri kutopeleka makato ya wafanyakazi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na taasisi za hiari kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, makato haya ni ya kisheria, hivyo waajiri wanaoendelea na mchezo wa kutokupeleka kwa wakati makato katika mifuko ya PSSSF na NSSF watambue kuwa wanavunja sheria na hivyo wanastahili kuwajibika. Pia tunaiomba mifuko ya hifadhi ya jamii kulipa stahiki za wanachama bila kujali michango imepelekwa au haijapelekwa na mwajiri. Baada ya malipo, baada ya kumlipa mwanachama, mfuko umdai makato ambayo hayakuwasilishwa kwenye mfuko. Aidha, makato mengine ambayo mtumishi amehiari, kwa mfano SACCOS na vyama vya wafanyakazi, nayo yalipwe kwa wakati ili watumishi wanufaike kadiri ya malengo ya kujiunga kwao, kwa kuwa walihiari kukatwa mishahara yao ili waweze kujiletea maendeleo ya kiuchumi na kupata huduma. Upungufu wa vitendea kazi Katika miundombinu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tatizo hili ni chanzo kikubwa cha kushusha ufanisi na tija sehemu za kazi. Imethibitika kuwa katika idara nyingi kuna upungufu mkubwa wa vitendea kazi. Hivyo swala hili liangaliwe kwa kipaumbele ili kupunguza adha hiyo. Mabaraza ya wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikao vya mabaraza ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria havifanyiki kwa wakati, ama wanalipa posho za vikao isivyopaswa au wanalipa kiasi kidogo kinyume na miongozo ya ulipaji posho, yaani waraka unaoonyesha posho za wajumbe wa baraza la wafanyakazi. Kwa maana hiyo, vikao hivyo vimekuwa kama zimamoto, vinaitishwa kwa ajili ya kupitisha bajeti tu. Vikao vya tathmini ya bajeti au mrejesho wa bajeti havifanyiki. Kwa kuwa suala hili limekuwa likiwasilishwa kila Mei Mosi, tunaomba ufuatiliaji na msisitizo ili mabaraza hayo yafanyike kwa mujibu wa sheria, na pia sehemu ambazo hakuna mabaraza yaendelee kuundwa. Mei Mosi. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli za Mei Mosi zimekuwa zikifanyika kila mwaka, lakini baadhi ya waajiri wa mkoa wa Katavi wamekuwa wagumu kuchangia sherehe hizi muhimu za wafanyakazi. Tungeshauri waajiri wote waone umuhimu wa sherehe hizi. Pia ni vizuri wakashiriki kwa kutoa michango pamoja na kutoa zawadi zenye staha kwa wafanyakazi hodari ili kuongeza ufanisi na ari katika utendaji kazi kwa wafanyakazi. Upungufu wa miundombinu katika elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada zinazofanywa na viongozi wa kitaifa, wizara na serikali kwa ujumla, bado sekta ya elimu ina uhaba wa madarasa, nyumba za walimu, vyoo vya shule, mabweni kwa shule za msingi na maabara katika shule za sekondari. Ili kuendana na mpango wa elimu bure, wadau na serikali yetu ya awamu ya sita tushirikiane. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kazi iendelee, serikali iliyopo madarakani inayoongozwa na Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni vyema ikayashughulikia na kuyazingatia mambo yafuatayo: kuongeza mishahara ya wafanyakazi ili kukidhi maisha halisi kuendana na mfumuko wa bei, yani inflation. Kuboresha kikokotoo kwa malipo ya mkupuo walau kufikia 50%. Kushirikiana na vyama vya wafanyakazi katika kuimarisha maslahi na haki za wafanyakazi. Kupunguza kodi katika mishahara na marupurupu mengine, tukizingatia kwamba wafanyakazi ndio kundi pekee linalolipa kodi nyingi na za moja kwa moja, lakini pia kwa kupitia huduma za bidhaa. Uwepo wa ajira zenye staha, yani decent work, na huduma bora kwa umma, yani quality public services. Kuendelea kufanya mapitio na maboresho ya sheria mbalimbali zinazomgusa mfanyakazi. Kuendelea kuridhia mikataba ya kimataifa ya shirika la kazi duniani, yani ILO. Kurejeshwa kwa huduma ya NHIF kwa wafanyakazi wastaafu katika sekta binafsi. Kuendelea kuwepo kwa usawa katika utoaji ajira kwa jinsia zote, yaani gender equality. Kuendelea kuboresha kitita kipya cha mafao ya NHIF, hususan huduma zilizoongezwa gharama. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda pia kuweka msisitizo kwa wafanyakazi wenzetu kuzingatia yafuatayo: kuutumia muda wa kazi vizuri kwa kuzalisha mali na kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi, kuwahi na kutoka kazini kwa wakati, Kujiepusha na uzembe, wizi, upendeleo na ubaguzi. Kuendeleza amani na utulivu katika sehemu za kazi na kufanya kazi kwa bidii, maarifa, nidhamu, ubunifu katika kujenga na kuleta tija. Kuchukua kila tahadhari ili kujiepusha na maambukizi ya ukimwi, biashara au matumizi ya madawa ya kulevya, uharibifu wa mazingira, rushwa, ufisadi, wizi wa mali za umma na binafsi, mambo ambayo huzorotesha maendeleo ya nchi. Kujiunga na kuviunga mkono vyama vya wafanyakazi kwa njia ya kuimarisha umoja na mshikamano wetu.
Na kwa maana hiyo nirudie tena kuwashukuru na kuwapongeza sana wafanyakazi wote ambao ndio mnaostahili sifa hizi zote za kufanya mkoa wetu uendelee kuwa kinara katika utekelezaji wa shughuli za serikali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Naomba makofi mengi sana kwenu wote kwa hatua hii kubwa tuliyoifikia katika mkoa wetu, ambayo hatua kubwa hii ya mafanikio imepatikana kwa sababu ya uwepo wenu na ufanyaji wenu wa kazi katika mkoa wetu wa Katavi. Hongereni sana, tunawathamini sana. Lakini swala lingine, uadilifu na uaminifu katika kazi. Hili ni jambo ambalo inabidi tuwakumbushe kila wakati. Mara kwa mara tunapata watumishi wapya, lakini hata wale wanaoendelea ni muhimu kukumbushana kwamba chini ya uongozi wa vyama vyote vya wafanyakazi, niombe kuendelea kusimamia kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wanafanya kazi zao kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa uzalendo wa hali ya juu na kwa kuzingatia nidhamu. Lakini bila kusahau kusimamia ili kila mfanyakazi popote pale alipo basi aweze kufanya kazi zake kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza sekta yake au mahali pa kazi ambapo yeye anafanyia kazi. Kama nilivyotangulia kusema, tija kubwa katika mkoa wetu na taifa inaletwa na wafanyakazi. Kwa hiyo tunategemea sana kwamba uchapakazi wenu utaendelea kuleta mafanikio makubwa katika mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Ndugu viongozi pamoja na wafanyakazi wote, nimesikiliza kwa makini risala yenu ambayo imewasilishwa muda mfupi uliopita, na nimeweza kuona baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuvitolea maelezo hapa, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo mmeshauri, mmeeleza kama changamoto na baadaye mkatoa ushauri ambavyo vitafanyiwa kazi katika ngazi za kitaifa. Naomba niwahakikishie kwamba masuala yale ambayo ni ya kitaifa, mimi pamoja na katibu tawala wa mkoa kwa kushirikiana na viongozi wenu wa vyama vya wafanyakazi tutayafikisha sehemu husika ili taifa liweze kuyajua na kuendelea kuyafanyia kazi na kuyatatua ipasavyo kama yalivyoombwa kwenye risala yenu. Lakini pia niwahakikishie yale ambayo yako ndani ya uwezo wa mkoa, kwa maana tukishirikiana pamoja, waajiri mbalimbali, waajiriwa, vyama vya wafanyakazi pamoja na viongozi, niwahakikishie kwamba tutahakikisha yale yaliyo ndani ya uwezo wa mkoa tunayafanyia kazi na kuyatatua ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo kuhusu swala la risala ile nimeipokea kwa heshima kabisa na tutaifanyia kazi kama nilivyotangulia kueleza. Lakini pamoja na hayo, naomba niwakumbushe na kutoa maelekezo yafuatayo ambayo mengi yametokana pia na risala yenu, kwa maana ya changamoto ambazo zimewasilishwa katika risala hiyo. Swala la kwanza ilikuwa ni swala la kutopeleka makato ya wafanyakazi kwenye mifuko ya jamii kama vile PSSSF, NSSF, SACCOS pamoja na vyama vya wafanyakazi. Nitoe agizo kwa waajiri wote kuhakikisha kwamba tunapomaliza tu sherehe hizi za Mei Mosi, kama unajijua kwamba unadaiwa, kuna makato ya wafanyakazi ambayo hujayawasilisha sehemu husika, ukitoka hapa kafungue ofisi uendelee kufanya kazi. Narudia tena, kama wewe ni mwajiri wa sekta ya umma hata sekta binafsi, na unajua kabisa kwamba hukupeleka makato ya wafanyakazi wako kwenye mfuko wa jamii Vyama mbalimbali vya wafanyakazi kama ilivyo kwa mujibu wa sheria. Tukimaliza shughuli hii, kafungue ofisi, uanze kujaza hayo mafomu, uanze kuingia kwenye mitandao, upeleke makato hayo. Wafanyakazi hawa hawapaswi kukopwa hata kidogo kuhusu mafao yao ambayo baadaye ni akiba zao za uzeeni. Hili hatuwezi kukubaliana nalo hata kidogo. Na mimi sioni sababu ya kwa nini usipeleke makato hayo kwenye taasisi hizi na kwenye mifuko hii ya kijamii. Sioni sababu. Huenda ni uzembe, na kama sio uzembe ni uvivu, na kama sio uvivu basi ni uonevu kwa wafanyakazi ambao usingeweza kufanikiwa kwenye eneo lako kama hawa wafanyakazi wasingekuwepo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo. Natoa siku 14, katibu tawala mkoa, naomba viongozi wa vyama vya wafanyakazi mtuletee orodha. Baada ya siku 14 kupita, kama kuna mwajiri ambaye atakuwa bado anadaiwa mafao au makato mbalimbali ya wafanyakazi na hakuyapeleka kwenye eneo husika, tutamchukulia hatua. Wakati mwingine tunakwama pale ambapo vyama vya wafanyakazi vimekaa kimya, havituletei taarifa ya migogoro, matatizo na changamoto, labda mpaka siku kama hii, siku ya Mei Mosi. Lakini ingepaswa mambo haya, na nakumbuka hata Mei Mosi iliyopita nilitoa maelekezo haya na nikasema vyama vya wafanyakazi, changamoto zisisubiri siku ya Mei Mosi. Leteni changamoto zenu tuzitatue kwa kila siku, hatua kwa hatua, na tuzipunguze. Tukisubiri siku moja tu ya Mei Mosi kufikisha kwa mkuu wa mkoa, maana yake ni kwamba hawa wafanyakazi tumewakopa na tumewafanya wasononeke mwaka mzima, alafu tunakuja kuhutubia hapa. Niwaombe sana viongozi wa vyama vya wafanyakazi, na ukiwepo mwenyekiti wa shirikisho lenyewe TUCTA, lete changamoto hizo mara kwa mara ili tuzitatue. Kwa hiyo tukianza na hili siku 14, yeyote anayedaiwa peleka makato hayo sehemu husika bila kuchelewa, kwa sababu baada ya hapo tutachukua hatua zinazostahili. Zipo hatua za kiutawala na zipo hatua za kisheria, zote tuna mamlaka nazo. Kwa hiyo tutachukua hatua zinazostahili. Hatutaki wafanyakazi waendelee kusononeka kwa mambo ambayo ni wajibu wa mwajiri kuyafanya ndani ya mwaka mzima.